Anapokufa anapewa bishara tatu. Muislamu anapokufa anapewa bishara tatu, na zote hizi bishara zimekuja katika aya hiyo moja, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wala watakaosema Mola wetu ni Allah kisha wakawa na istiqama, tatanazzalu alaihimul malaika, watateremkiwa na malaika, watapewa bishara ngapi? Tatu. Alawwal, alla takhafu, ndio msiwe na hofu. Thani, wala tahzanu, na msiwe na huzni. Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Kwa almu'min anapata bishara tatu ambazo ni majmua fi hadhihi alayati alkarima. Kadhalika imetajwa katika aya nyingine, ya ayuha nafs, ya ayatuha an-nafsu almutma'inna, ndio naam, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kwa hivyo albishara as-sahih anna albishara thalatha, almu'min yubashshar bi thalathati bisharat, anapewa bishara tatu. Bishara ya kwanza, alla takhafu, yani msihofu. Msihofu kuhusu jambo gani? Msihofu katika mambo msiyojua mnayoyaendea. Malaika watakuwa wanamwambia mu'min akiwa katika sakaratul maut, alla takhafu, ay alla takhafu fima tuqbil ilayhi, usiogope unayoyaendea maisha ya kaburini, la takhafu wala tahzanu, na wala musihuzunike katika yale mtakayoyawacha nyuma. Mwanadamu anaacha watoto wake, anaacha mali zake, la takhafu wala tahzanu, usihuzunikie. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wal akhirah. Tumeelewana? Naam. Kwa hiyo hii ndio bishara ilikuwa sahihi hasba ma qala Sheikh Ar-Rajihi rahimahullah tabaraka wa taala. Na al-kafir kadhalika imezungumzwa katika Qur'ani, walau tara idh adh-dhalimuna, madha aya inasemaje? Walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamarati al-maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Kwa kafiri naye atakuwa anapigwa wakati katika sakaratul maut, anaambiwa akhriju anfusakum, itoeni nafsi zenu. Kwa hiyo ndio ni thabit ambayo haina maneno, sio maneno Abdullah ibn Abbas wala ghairuhu min as-sahaba, bal bi kalami rabbina tabaraka wa taala, kwamba mu'min yu'ta hadhihi thalath albisharat, mu'min anapewa bishara hizi tatu, wal kafir yu'ta hadhihi albishara, anapewa ile bishara moja huku akiwa anapigwa.